Naitwa Mudaris Burhanis, napatikana Mwanza na ni mjasiriamali kama wengine. Wasanii wengi sana wanaimba kuhusiana na mahusiano, mapenzi, nini. Wengine wanaimba kuhusiana na swala zima la kilimo na mengineo. Mimi nikasema pia ni vyema kama Mtanzania nikaimba kuhusiana na Tanzania yetu. Nikasema pia ni vyema kama Mtanzania nikaimba kuhusiana na Royal Tour. Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyekuja nayo, tumuunge mkono na tuweze kulisimamia hilo kama wasanii. Tunamuunga vipi Mheshimiwa Rais kuhusiana na swala zima la Royal Tour? Vitu ambavyo vinapatikana katika nyimbo yangu ya Royal Tour, cha kwanza kabisa naelezea utalii wa nchi yetu, utalii ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuja kuuzindua utalii huu au kuupandisha kiasi ambacho kama Tanzania ilikuwa imesahaulika kiutalii. Hasa Mheshimiwa Rais amekuja kutangaza utalii, na utalii ambao kwa muda mfupi tumeona manufaa yake makubwa na tumeona umetuletea wageni wengi, pia umetuletea kipato kikubwa Tanzania. Sasa nimeelezea utalii wa Mheshimiwa Rais kama kuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile nimeelezea baadhi ya vivutio vya Tanzania ikiwemo Kilimanjaro, Mikumi na mingine kadhalika, Ngorongoro, Serengeti, ambapo naelezea kwamba sisi kama wasanii kuachana na kuimba tu mambo masuala mengine, lakini tuwe ni wazalendo na tuwe ni wakileketo wa nchi yetu, ambapo Mheshimiwa Rais alipotangaza Royal Tour basi tumsupport kwa kila hali ili kuhakikisha nchi yetu imepiga hatua kama tunavyoona sasa hivi. Matarajio yangu katika hii kazi ya sanaa, kwanza kabisa nitafurahishwa sana nitapoona kama kuna wasanii wengine wameungana na mimi kuitangaza Royal Tour ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Alafu kitu kingine, kama nitaona kumbe vijana kama mimi tunakuwa ni wabunifu wa kwamba katika sanaa pia tunaweza tukaikuza nchi yetu, tukaitangaza nchi yetu katika sanaa, tunaweza tukatangaza vivutio vyetu. Msanii anayenivutia nadhani ni wote wanaonivutia. Siwezi kusema labda Diamond tu, Alikiba tu, au Harmonize tu, Marioo tu. Ni wasanii wote nadhani. Nitashukuru sana kama viongozi wataguswa na swala hili wakaniteua kwa angalau hata nikawa labda hata mjumbe wa Royal Tour, mimi nitafurahi sana. Sio kuwa balozi tu, hata kuwa mjumbe wa Royal Tour nitafurahi. Ndio maana pia naomba pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Adam Malima, kama itamfikia hii na yeye akaniunga mkono kwa hili, kwa sababu ni swala letu, ni jambo letu. Pia nitafurahi sana kama nitamuona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mama yangu Amina Makilagi, naye ataguswa na hili, kijana mdogo nimefikiria swala kama hili. Pia nitashukuru sana nitapoona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ilemela Hassan Masala kama ataguswa na jambo hili akaniunga mkono naye. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala ni la Tanzania, hili swala ni la Tanzania, hili swala la wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini hili swala pia ni la watu wote. Ndio maana mimi nilipokea kwa moyo mmoja bila kujali hasara, nikaangalia faida, tushirikiane ili tuifikishe Tanzania mahala pazuri. Wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla na viongozi wote, cha kwanza kabisa naomba sapoti yao, ushirikiano katika kuisikiliza kazi hii, kwa sababu ukisikiliza nyimbo hii ina vitu vingi ambavyo kumbe ulikuwa huvijui, utavikuta viko humo, na kuna siri kubwa utaipata katika utalii. Kwa hiyo waisikilize wenyewe, watapata kitu ambacho kumbe Tanzania yetu hii ina dhahabu ambazo hatuzijui na ina vitu ambavyo hatuvijui. Lakini vile vile pia napenda kuambia Watanzania kwa ujumla, tupende vitu vyetu, mkataa kwao mtumwa. Tanzania, Tanzania, kazi inaendelea. Tanzania, Tanzania, kazi inaendelea. Ona Samia Suluhu, ona Filipo Mpango, ona Kassim Majaliwa.
Hello Tanzania, ule msimu tuliongoja kwa hamu sana, msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Optical Center wanakuletea ofa kabambe za punguzo la gharama ya upimaji. Sambamba na ofa hii, tuna ofa nyingine nyingi zinazohusiana na afya ya macho yako. Karibu katika banda letu la TWCC mkabala na Maliasili, ujipatie ofa kabambe na za kipekee. Tupigie leo kwa simu namba 0719 33 41 50 au 0764 95 75 99. Karibu Sabasaba, karibu kwenye kliniki yako ya Optical Center. Optical Center, tunajali afya ya macho yako. Afya ya macho.